Hello, karibu tena, karibu tena katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe jamani. Naposema usisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe hapo chini tafadhali sana. Bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo hivyo. Wewe mwanafunzi ambaye umemaliza kidato cha sita, natumai utakuwa unaweza kufanya hivyo kwa kunisupport mimi kama kijana mwenzio. Vijana ambao tumezaliwa tunatafuta riziki kwa njia ya mtandao. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hivyo basi utakuwa umetusaidia sana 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 mimi kupata bando kwa kuandalia video nyingine. Hivyo basi leo tunaenda kuangalia gharama za maisha. Gharama za maisha ukiwa Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam, katika kama wewe ni mwanafunzi, lakini gharama za maisha katika jiji la Dar es Salaam, unataka kuja kusoma Dar es Salaam, unatamani kujua gharama zake, unataka kwenda UDSM, labda UDSM, unataka kwenda labda wapi IFM. Hivyo basi unatakiwa ujue, unataka kwenda Ubungo, nini eti Ubungo, sorry, nini wanaita NIT, umeona bwana, ambavyo vyuo ambavyo vipo Dar es Salaam, Mwalimu Nyerere. Hivyo basi kwa vyuo vyote hivyo lazima unatamani kujua gharama ya maisha ipoje ili unaweza je ukaenda. Kiufupi bana, katika mji wa Dar es Salaam, gharama za maisha ambapo ni kidogo ni kubwa na ni ndogo. Unaona bwana, ni kubwa pamoja na ni ndogo. Ni wewe jinsi gani unategemea unaishi. Lakini Dar es Salaam ni moja ya vitu ambapo, moja ya sifa nzuri ya Dar es Salaam jinsi ilivyo ni kuhusiana na gharama za maisha yake. Ni unaweza ukasema ni cheap kwenye engo gani? Kwenye engo labda za kama wewe ni mpenzi wa nguo, viatu, wewe ni mpenzi wa nini kuvaa, sio ghali sana ukiwa Dar es Salaam, kwa sababu inategemeana na pesa yako jinsi ulivyokuwa nayo. Kwa hiyo vitu vinapatikana kwa bei rahisi sana. Ila ugumu wa Dar es Salaam upo kwenye kwamba huwezi ukatembea sehemu kwa mguu. Umeona? Kwa hiyo itakulazimu uwe mtu wa kusafiri. Na kusafiri pale utakuwa unatoa pesa, au sio bana? Na kwenye pesa ni jiji moja lenye joto, hivyo utatamani kununua maji vile vile. Kwa hiyo ni mji kidogo ambao unahitaji sana akili kwenye kuja hapa kwenye kusoma. Kama unakuja kwa ajili ya kusoma, jua kabisa kwamba je, naweza nikatumia pesa vizuri, ambayo tulishaelezea video kuhusiana na boom ni kiasi gani. Utatafuta video hiyo iko huku huku. Utaangalia, je, ile hela naweza nikabalance kama nina hela ya kuja Dar es Salaam, vitu gani natakiwa ni viache na vitu gani natakiwa niendelee navyo. Ila kama ni mtu wa starehe pia, hapa ndo mahala pake kuhusiana na Dar es Salaam. Wewe kama unapenda starehe, unasema nimetoka chuo, nimetoka shule, nimeasu sana, nataka ni enjoy. Hili ndo jiji la kuenjoy. Umeona bwana? Ila kama ni mtu pia una malengo yako, hapa ndo sehemu ya kuyatekeleza. Au sio bwana? Dar es Salaam kuna mambo mengi sana ambapo watu wengi wanatamani kuja, wanatamani kuishia. Ni wewe tu jinsi gani unavyoweza kupangilia hela. Kuna watu huku wanaendesha maisha yao vizuri tu kuhusiana na Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam bana ni jiji moja ambalo ni wewe mwenyewe unaweza ukaangalia. Unaangalia, je, wewe ni mtu wa aina gani? Labda wewe ni mtu wa starehe, unaogopa ile itapotea haraka, basi huku itapotea kweli kweli, ni heri usije. Ila kama ni mtu mwenye mipango, unatamani future, unatamani kufanya kila kitu, wewe ni msanii labda unatamani kuja siku moja kuendeleza kipaji chako, basi huu mji ndio unakustahili. Ila kigezo cha gharama za maisha nishakuelezea hapo. Ni wewe jinsi unavyoamua. Ukiwa ni mtu wa high standard utabidi hela zitakuisha. Ila ukiwa low key basi litakuwa ni jiji zuri sana kwako na unaweza ukaishi. Hivyo basi usisahau kusubscribe tena, usisahau kulike, usisahau kushare video zetu. Asante.